Geukia jirani yako mwambie, kwa nini wewe usitii?
Why don't you obey?
Geukia jirani yako mwambie, kwa nini usitii?
Why don't you obey?
Kitu cha tatu,
The third thing,
utii hufungua viwango vipya
obedience. It opens the new dimension of revelation.
vya ufunuo. Utii hufungua viwango vipya
Obedience. It opens the new doors of revelation.
vya ufunuo. Hapa naomba pointi nizungumze na watumishi wa Mungu ambao wanatamani kutumiwa na Mungu kwa viwango.
At this point, let me just speak to the man of God.
Bwana Mungu wakati ananiita, eneo la kwanza ambalo nilitengeneza ni eneo la utakatifu.
When the Lord was calling me, the first point that he created me was holiness.
Eneo la pili akatengeneza kwenye eneo la utii.
Second point was upon obedience.
Tatu akatengeneza kwenye eneo la unyenyekevu.
Third was upon submission.
Hivi vitu vitatu ukiwa navyo, mtumishi wa Mungu, hutobaki kama ulivyo.
When you have the three things, as a man of God, you won't stay at the way you are.
Utii, unyenyekevu, utakatifu.
Obedience, submission, and holiness.
Hivi vitu vitakupa muonekano mpya mbele za Mungu,
These things will give you a new look before the Lord,
lakini vitakufanya uwe na revelations za kawaida.
but will make you have ufunuo that they are not normal.
Unapomtii Mungu,
When you obey to the Lord,
anakupa mwanga zaidi.
He gives you more light.
Unanisikia?
Do you hear me?
Unapomtii Mungu, atakupa mwanga zaidi,
When you obey the Lord, will give you the light more.
lakini usipotii,
But when you do not obey, what he told you yesterday,
atakachokwambia jana usitegemee atakwambia kesho.
Do not expect to tell you again tomorrow.
Eh?
Yes.
Atakachokwambia jana, kama utotii, usitegemee kuambiwa kesho.
What he told you yesterday, if you won't obey, Do not expect to be told again tomorrow.
Alafu pale chini andika hivi:
Then down beneath write,
utii wa leo ndio tiketi ya sauti ya maelekezo ya kesho.
obedience of today is the ticket and the access of the voice of an instruction of tomorrow.
Utii wako wa leo kwa Mungu ndio tiketi ya sauti ya maelekezo ya kesho
Your obedience of today to the Lord is the ticket of the voice of the instruction of tomorrow Of the Lord.
ya Mungu. Utii wako siku ya leo mbele za Mungu
Your obedience today before the Lord
ndio tiketi ya maelekezo ya sauti ya Mungu kesho.
is the only access of the instruction of the voice of the Lord tomorrow.
Wewe Bwana, Bwana Jesus. Mungu nisaidie kukutii wewe.
Lord, help me to obey you.
Kuna wakati unatakiwa usiombe pesa,
There was a time you do not pray of money.
usiombe hata kazi,
Do not pray for a job.
usiombe hata utajiri.
Do not pray for wealth.
Omba utii mbele za Mungu.
Just pray for obedience before the Lord.
Omba utii mbele za Mungu.
Pray for obedience before the Lord.
Omba utii mbele za Mungu.
Pray for obedience.